Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, hali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video ambayo tunaidropisha on time. Jina langu ni Shafii the Honest, lakini huko mtaani kwa sasa wananiita Mr Updates. Ebana, kazi yangu kubwa ni kukuletea updates mbalimbali ambazo zinaendelea hapa hapa home Bongo 255 Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Na this time nimekuletea updates kuhusiana na EP ambayo inatarajiwa kuachiwa siku ya Ijumaa tarehe 20 mwaka huu 2024. Nilikuletea track list katika video iliyopita, track list ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye Starter EP, EP ambayo inatarajiwa kuachiwa hivi karibuni kama ambavyo nimekujuza last time siku ya Ijumaa tarehe 20 mwezi huu wa 9 mwaka 2024. Lakini kabla sijaendelea kukuletea updates ambayo nimekuja nayo this time around, nichukue time hii kuwakumbusha wale wote ambao bado hamja subscribe kupitia Shafii TV. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaibonyeza ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time, na utajihakikishia kuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV Online. Lakini pia utajihakikishia haupitwi na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Bana, updates kubwa ambayo nimekuja nayo this time around ni kuhusiana na msanii Alikiba kuachia kionjo cha video ya wimbo mpya wa Bailando ambayo ni track namba 5, yuko na mwanadada Nandy. Kwa wale ambao mmemfollow Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram, mtakutana na video clip ambayo inamuonesha Alikiba pamoja na Nandy. Nafikiri utakuwa unaona baadhi ya picha kutoka kwenye hiyo video clip, lakini ni kama vile wako location, wanashoot hiyo video. So hichi kipande pia tutarajie kukiona kwenye video yao ya wimbo mpya wa Bailando, au yawezekana tu watakuwa wameamua kufanya challenge kwa ajili ya kuiboost, lakini nyuma nafikiri utakuwa unamuona video director anawashoot akiwa na kamera. Follow video clip kama ambavyo nimekujuza, unaweza kwenda kuicheki kwenye official Instagram ya msanii Alikiba. Wimbo ni Bailando ambao Alikiba amemshirikisha Nandy na ni track nambari 5 ambayo ipo kwenye list ya ngoma ambazo zitakuja kuachiwa kwenye EP ya Starter EP ambayo inapatikana kwenye Bongo Flava EP. Na jambo kubwa lingine ambalo nimekuletea this time around, kama yawezekana ulikuwa haufahamu, Alikiba ameamua kuachia EP yake ikiwa kwenye mfumo wa ngoma za Bongo Flava zote. Na hii ni kuenzi Bongo Flava, lakini hajafanya hivyo tu, it means hajaishia tu kwenye uzinduzi wa EP yake kuamua kuweka ngoma zote za Bongo Flava, lakini pia amefanya hivyo kwenye Crown Media. Bana, hii wiki yote Alikiba ameamua kucheza ngoma za Bongo Flava tu kwenye media yake. So hii imewafanya pia hata wasanii wa long time kama wakina Soggy Doggy, Mwana FA, wasanii ambao wameanza kitambo hicho kabla hata mwenyewe Alikiba kuanza mziki, wameenjoy kwa sababu anaienzi zaidi Bongo Flava. EP yake ya Starter EP ameamua kufanya ngoma fulani hivi zenye mandhari ya kibongo Flava. So hakuna mapiano, hakuna chaka chaka, sijui ngoma za South Africa, sijui ngoma za Kiniger, ngoma za Kenya. All in all ameamua kuienzi Bongo Flava kwa sababu Bongo Flava imezaliwa Bongo, na kutokea Bongo. Ni kitu kikubwa by the way. Mimi pamoja na timu yangu ya Shafii TV tumeappreciate kitu ambacho Alikiba amekifanya kwa sababu Bongo Flava itapata nguvu, lakini pia hata kwa wasanii wengine wana kitu cha kujifunza kutoka kwa msanii Alikiba. Tumeona wasanii wengi kutokea Bongo wakiachia EP au album, basi kunakuwa na ngoma mengi ambayo sio mziki wa asili, wa Bongo. It means mapiano nyingi, ngoma za Kinigeria nini, vitu kama hivyo. So ni kitu ambacho Alikiba ameamua ngoja ni switch off kwenye hii engo. Simaanishi kuwa Alikiba hajawahi kufanya ngoma ambazo hazina mandhari ya Bongo Flava, lakini this time around ameamua kuja na ubunifu kwenye Starter EP na kuamua kufanya ngoma zenye mandhari ya Bongo Flava. Lakini kubwa, amevujisha kionjo cha Bailando kwenye tracklist kama ambavyo nimekujuza last time. Lakini Nandy pamoja na Alikiba tunafahamu uwezo wao mkubwa. Nandy anafanya fresh kwenye industry, lakini pia Alikiba anafanya fresh, lakini sio mara ya kwanza Alikiba na Nandy kukutana kwenye track moja, na wakikutana basi wanaumiza kinoma noma. So mimi binafsi nakubali hii combination ambayo wanaifanya Alikiba pamoja na mwanadada Nandy. Bana, big shout out kwa Nandy, lakini pia big shout out kwa Alikiba. Lakini bana, siku ya Ijumaa pindi ambapo EP itadropishwa, mimi ngoma yangu ya kwanza kwenda kuisikiliza itakuwa ni ngoma ya Bailando, Alikiba pamoja na Nandy. Lakini baada ya hapo nitasikiliza ngoma zingine kwa sababu nafahamu uwezo wa Nandy, lakini pia nafahamu uwezo wa Alikiba, na natarajia pia ngoma itakuwa kubwa, ngoma itakuwa kali. Lakini pia pindi ambapo kila video ambayo inapatikana kwenye track list ya Starter EP, tutakuwa pia tunakusogezea video reaction kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV. Bana, kama una lolote ambalo ungependa kumshauri Nandy au Alikiba, au lolote ambalo ungependa kumshauri Alikiba kuhusiana na ujio wa tracklist za Bongo Flava ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye EP yake ya Starter EP, tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kwa ambao mmeisikiliza au kucheki video clip ya kionjo cha Bailando ya Alikiba featuring Nandy, tuandikie pia maoni yako kwenye comment section. Lakini Shafii TV tumekuletea updates ambazo zinaendelea huko mjini Instagram kuhusiana na promotion za Starter EP by King Kiba. Na nisikuchoshe, lakini kabla sijakuaga nichukue time hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. Mmekuwa wanafamilia wa kudumu katika YouTube channel yetu na mnajihakikishia hampitwi na kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia nichukue time hii kuwakumbusha kwa mara nyingine tena wale wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, it means bado hamja subscribe. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaibonyeza. Waingereza au kwa lugha ya kigeni wanaita utakuwa ume turn on notification, na utajihakikishia haupitwi na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani pindi ambapo tutakuwa tunazidropisha on time. Baada ya kusubscribe, usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Thread pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest, lakini sometimes Shafii TV Online YouTube, Shafii TV Online. Bana, don't forget to call me Mr. Updates. Lakini mimi ngoja ni sign out muda huu na till next time. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV. Bye bye.